Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ifahamike ndani ya klabu ya soka ya Simba tumeweza kumshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke Otos ameweza kurejea nchini kwao DR Congo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuzua taharuki na kuweza kuandika neno linalosema hivi: "Thank you Tanzania." Hapa kwa upande mwingine neno hili likaweza kutafsiriwa vibaya na baadhi ya watu, ambapo wameona kwamba huenda mchezaji huyu ameondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Jean Baleke Otos ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea TP Englebert Mazembe kwa mkataba wa mwaka mmoja wa mkopo. Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona kwamba mchezaji huyu amerejea kwao, huenda ofa ambazo ameweza kuzipata nje ya Tanzania ndizo ambazo zimeweza kumuondoa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa habari kufikie kutoka kwa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwa sasa kwa Jean Baleke Otos kuhusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa upande mwingine, Ahmed Ali ameweza kuthibitisha kwamba Jean Baleke Otos ameondoka nchini Tanzania na kuelekea nchini kwao DR Congo kwa ajili ya kwenda kufuatilia mambo ya passport, kwa sababu passport yake imejaa na Jean Baleke Otos hawezi kuingia Uturuki. Hiko ndicho kilichomuondoa hapa nchini Tanzania, ambapo Jean Baleke Otos amerudi nchini kwao kwa ajili ya kwenda kufuatilia passport yake ambayo imeonekana kujaa. Ahmed Ali anasema hivi: Jean Otos Baleke amerejea nyumbani kwao nchini DR Congo kubadilisha pasi yake ya kusafiria passport ambayo imejaa, tofauti na mashabiki wengi wa soka walivyodhani kuwa anaondoka Simba Sports baada ya kupata timu nyingine. Moja ya kiongozi akizungumza nami ameniambia Jean Baleke anarejea nyumbani kwao nchini DR Congo kubadilisha pasipoti yake ambayo imejaa na hivyo kumnyima nafasi ya kupatiwa visa ya kuingia nchini Uturuki. Baleke hawezi kuondoka Simba Sports Club, ila tu anarejea nyumbani kwao kwenda kubadilisha pasipoti yake ambayo imejaa, hivyo amekosa visa ya kuingia nchini Uturuki, ili akishabadilisha pasi yake ya kusafiria na kupata visa ataungana na wenzake ambao wataondoka nchini Jumanne Julai 11. Haikuishia hapo. Kwa upande mwingine Ahmed Ali siku ya leo ameweza kufunguka ishu hii ya Baleke kuondoka, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Jean Baleke Otos akivaa jezi namba 4, alafu kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: "Naona mnafurahia taarifa za kuondoka Baleke. Ni wataarifu tu, Baleke atarejea hivi punde baada ya kupata hati mpya ya kusafiri passport, na atajiunga na timu Uturuki kwa pre-season. Lakini niwaambie tu kama tukiamua kumwondoa Baleke, nyie ndiyo mtaathirika zaidi, maana tutachukua huyo mkongo mwenzie aje kuziba nafasi. Sasa jukumu lenu kumwombea dua Baleke apate pasipoti yake mapema arudi kazini." Huyo ni Ahmed Ali akituma kijembe kizito ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwamba Baleke akiondoka basi Simba itakwenda kumsajili Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kwa sasa kuna ushindani mkubwa uliopo baina ya Simba na Yanga kuhusiana na swala la mkataba mpya wa Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kilichojiri siku ya leo, mdau wa michezo. Nenda eneo la comments kwa upande wako kwa hiki ambacho kimejiri kuhusiana na Baleke kuondoka kwenda kubadilisha pasipoti, kwa upande wako umekipokea vipi? Na kama unampenda Baleke, like video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.